Wasifu wa mpendwa wetu Mama Felista Nicolaus Makundi leo tarehe 19 mwezi wa 8 2021. Tunaanza na kuzaliwa. Mpendwa mama yetu alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1939 katika kitongoji cha Singia, kijiji cha Lamrakana, katika familia ya babu na bibi Andrea Ndaoni, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya hayati mzee Ndaoni na Bi Ana. Ubatizo. Alibatizwa mwaka 1951 na baadaye kushiriki sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika parokia ya Makomu mwaka 1954 na mwaka mmoja baadaye akapata komunyo ya kwanza. Elimu. Mpendwa mama na bibi yetu alipata elimu katika shule ya NA Native Authority katika shule ya Sembeti Marangu kuanzia mwaka 1950 hadi 1954 alipomaliza darasa la nne. Kwa nyakati zile elimu ya darasa la nne hasa kwa mtoto wa kike ilionekana inatosha, kwani wazazi walijenga hofu wakiamini kwamba mtoto wa kike kama atapatiwa elimu zaidi pengine angelazimika kusoma shule za mbali na nyumbani, jambo ambalo lingewapa wazazi hofu na mashaka kwa utawala wa kikoloni nyakati zile. Ndoa. Mama yetu Felista kwa jina maarufu lililozoeleka kama Mama Makenja alioana na babu yetu mzee Nicholas Makundi mwaka 1959, ndoa iliyofungwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri ushirika mkuu wa Ashira. Katika ndoa hiyo Mungu aliwajalia kupata watoto 13 wa jinsia zote. Kazi. Mama yetu Felista Mama Makenja alikuwa mjasiriamali akishirikiana bega kwa bega na mume wake, na baadaye alifanikiwa kufungua biashara ya duka la bidhaa na ushonaji wa nguo mkoani Singida. Kwa kadri ya Mungu alivyowabariki, waliamua kuhamishia biashara yao katika mji wa Babati, mahali ambapo walifanikiwa kujishughulisha na kilimo na ufugaji na nyumba za kulala wageni. Baadaye mpendwa mama yetu kwa makubaliano na mwenzi wake alirejea Marangu, mahali alipoendeleza shughuli za kilimo na ufugaji. Ugonjwa. Sisi kama familia tunashukuru Mungu wetu kwa kumjalia mama yetu afya njema, kwani hakuwa na historia ya kuugua mara kwa mara. Lakini kufikia mwaka 2010 mama alianza kulalamika kwa kutokujisikia vizuri, hali iliyopelekea kupatwa na kiharusi stroke iliyoendelea kumsumbua kwa kipindi kirefu. Hali hii ilipunguzia mama uwezo wa kujishughulisha na majukumu yake ya kila siku. Alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali zikiwemo Marangu Hospital, Kenyatta Hospital, Nairobi Hospital, Haydom, Mount Meru, Mrara na NSK Hospital jijini Arusha. Licha ya kupata nafuu, hali yake haikuweza kuimarika na kurejea katika shughuli zake. Familia walifanya maamuzi ya kumhamishia katika mji wa Babati kwa lengo la kuwa karibu zaidi na daktari wake ili aweze kupata matibabu kwa ukaribu zaidi. Kifo. Mapema mwezi Agosti alirejea katika hospitali. Alipofika tarehe 14 Agosti 2021, Mwenyezi Mungu aliamua kumpumzisha. Mama ameacha watoto 11 wakiwemo wa kiume wanne na wa kike saba, wajukuu 53 na vitukuu tisa, na mbali na hao watoto wawili walishatangulia mbele za haki. Shukran. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali mbalimbali katika kujaribu kuokoa maisha mama yetu, wachungaji na watumishi wa sharika za Babati na Samanga Marangu kwa huduma zao za kiroho. Tunapenda pia kuwashukuru majirani, wanajumuiya, ndugu, jamaa na marafiki waliotukimbilia na kutufariji wakati wa kuuguza na hata wakati wa msiba. Mungu awabariki sana. Wasifu. Daima tutamkumbuka mama yetu kwa ukarimu, upole, ucheshi na jinsi alivyokuwa akitumikia kanisa. Sisi tunaamini mama yetu angepewa fursa ya kuongea nasi, pengine ingetuaga kwa neno hili kutoka barua ya Mtume Paulo Wakorinto wa pili mlango 13 mstari wa 11. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakaokuwa pamoja nanyi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.